Tupo kwenye kampeni maalum ya elimu na huduma kwa mlipa kodi wetu, na kampeni hii ni kwa ajili ya mkoa mzima wa Morogoro. Tumefanya katika maeneo mengine jana, lakini siku ya leo tulikuwa katika mahali hapa Ifakara. Kwa kweli tunashukuru mwitikio ulikuwa mkubwa. Tulikuwa na kipindi ambacho tunawafundisha walipa kodi namna gani wanaweza wakalipa kodi zao, lakini pia tulikuwa tunapokea malalamiko, maoni na maswali kutoka kwao, na sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumewasaidia walipa kodi na wamefurahia sana hii. Lakini pamoja na hivyo pia tulikuwa tunawatembelea kwenye maeneo yao ya biashara, tumepita katika vyumba vyao vya biashara, tumesikiliza changamoto zao, tumewasikiliza mambo wanayokutana nayo kwa maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini vile vile pia kama walikuwa na maswali yao na wao pia wametuuliza kwenye sehemu za biashara zao, tumewasaidia. Lakini changamoto kubwa tuliyokutana nayo hapa, unakuta mfanyabiashara alichukua kitambulisho kile cha machinga kipindi yuko machinga, lakini mpaka biashara yake imekuwa, ameweza kuweka frame, bado anaendelea kukitumia kile kile kitambulisho chake cha machinga. Lakini sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kampeni hii tumewaelimisha na kuwafundisha kwamba kitambulisho hiki ni cha muda. Unapokuwa na biashara yako inapoongezeka, basi unapaswa kuingia kwenye wigo wa kulipa kodi. Kwa hiyo wameelewa, na wengi wao tumewachukua na tumewasajili kuingiza katika wigo wa kodi. Lakini wito wangu kwa wafanyabiashara, tunapotoa huduma hizi, tunapotangaza kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania tupo sehemu fulani kwa ajili ya elimu, wajitokeze kwa wingi sana, maana ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata elimu, lakini wakatoa dukuduku zao ili sisi tuweze kuboresha huduma zetu, lakini na wao pia waweze kulipa kodi inayostahili kwa kiwango ambacho wanakifahamu, lakini pia wafahamu haki na wajibu wao kama walipa kodi. Kwa hiyo tunashukuru sana, kampeni inaendelea vizuri na tutaifanya kwenye maeneo mengine baada ya kutoka hapa Ifakara.
Tunashukuru TRA kuja kutembelea, kutupa elimu ya jinsi ya ulipaji kodi na jinsi kujua jinsi kodi zinavyotakiwa kulipwa na mchanganuo wa ulipaji kodi. Wito kwamba tuzingatie kulipa kodi kwa wakati ili mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu kodi ndio msingi wa nchi. Bila ya kodi na maana kila kitu hakiwezekani.
Nimefarijika sana na serikali hii ya sasa hivi ya awamu ya tano. Kweli tunatekelezewa sisi wafanya biashara, na hili leo tumeliona kwa sababu lilikuwa linatutindilisha sana, tulikuwa hatulifahamu. Na elimu kama hii ni tunashukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutuletea elimu kama hii, na sisi wakazi wa huku vijijini tunaona kweli mnatujali na sisi wafanya biashara wadogo wadogo. Hivi leo nimeshukuru kwamba nilikuwa na biashara yangu nikapewa elimu ya kutosha ili nifanye hivi na hivi, na nimeipokea vizuri, na mimi nitapofika huko kijijini naenda kutoa tena elimu kwa wafanyabiashara wangu wale waliokuwa kijijini. Tena tunashukuru sana kwa elimu hii. Naomba hawa watu wasichoke, kama kuna la nyongeza waendelee kufanya nyongeza ili watu wapate elimu, kwa sababu tulikuwa tunakimbia kimbia tukikaa kwenye biashara tunaona tufunge ili tuondoke, kumbe ilikuwa sio solution. Solution kumbe ilikuwa ni kulipa tu. Kulipa basi mambo yaende. Na sisi sasa hivi tunashukuru na tunataka tulipe zaidi ili ije bombadia nyingine. Baba Magu. Asante sana kwa hayo. Mimi nafikiri nimetoa pongezi sana na nimetoa shukrani kubwa. Waendelee kutekeleza wajibu wao kwa awamu hii, serikali ya awamu ya tano. Tunafanya kazi na sisi tunaiona wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii elimu zamani tulikuwa tuioni, utawala uliopita tulikuwa tuioni kwa kusema ukweli, lakini sasa hivi tunaipata, tunashukuru.
Changamoto kubwa kwa TRA kwetu ilikuwa sisi tunawaona kama watu sasa ambao wakija kwanza wanatokea kwa muda, kwamba tunasikia tu TRA wametokea. Kwa sisi madereva wageni na wenyeji tulikuwa tunaogopa, ila tunashukuru sasa hivi TRA kuwa karibu na wananchi, wanatusaidia hilo. Kwanza tulikuwa tukimwona TRA tunakimbia, tuko tayari hata tuingie kwenye miba na abiria tukimbie nao, hata tupite kwenye mito kuogopa TRA. Sasa hivi tunapata elimu ya kutosha na sisi wananchi tunafarijika sana, kumbe ni wenzetu na mnataka tulipe kodi kwa muda mwafaka. Kwa hiyo tunaomba sana tushirikiane, mnatupa elimu hii inatufaa, inatusaidia sisi madereva, tutakuja kulipa. Nasikia kuna awamu mbili kwenye kulipa TRA.
Nimefurahi kusikia mawaidha haya ya kuhusu jinsi ya ulipaji wa kodi. Nimeyafurahi na nimeyaelewa vizuri, na mimi nitajifunza jinsi ya kufanya biashara. Na washauri wafanya biashara wengine wajitume kulipa kodi.
Ili kuiendeleza nchi yetu ya Tanzania.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.